Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru Waziri wa Ujenzi Mhandisi Kamwere kwa kunialika kushuhudia tukio hili la kimaendeleo na historia ya nchi yetu. Hii ni flyover ya kwanza kabisa kujengwa hapa nchini. Hivyo basi nasema asante sana Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine kwa kunikaribisha. Ndugu zangu, wiki iliyopita taifa letu lilikuwa kwenye simanzi kubwa kufuatia ajali ya kuzama kwa feri ya MV Nyerere ambayo ilisababisha vifo vinavyokadiriwa kufika watu 230 vya Watanzania wenzetu na wengine baadhi yao kujeruhiwa. Ninaomba basi kwa heshima kubwa ya hawa marehemu ambao wametangulia mbele ya haki, tusimame angalau dakika moja tukiwaombea. Roho za marehemu zipumzike kwa amani. Amina. Ndugu zangu wananchi, napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuziombea roho za marehemu wetu zipumzike mahali pema. Aidha, natoa pole kwa familia zote zilizoondokewa na wapendwa wao, na nawaombea majeruhi wa ajali hiyo wapone haraka. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru marafiki zetu kutoka nchi mbalimbali ambao wametutumia salamu za rambirambi na pole kufuatia ajali hiyo ya meli. Kwa hakika salamu zao zimetufariji sana. Lakini kwa namna ya pekee kabisa napenda kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa mshikamano mkubwa mliouonyesha tangu kutokea kwa ajali hiyo mpaka sasa. Hongereni sana Watanzania. Natambua kuwa wengi wetu bado tupo kwenye huzuni kubwa na simanzi, lakini hatuna budi kufanya kazi. Vitabu vyetu vitakatifu pia vinatufundisha hivyo. Lakini nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kutafakari kwa kina ajali iliyotokea ili tujifunze. Kila mmoja wetu atafakari. Viongozi wenye dhamana ya kusimamia vyombo vya usafiri watafakari na kujifunza kupitia ajali hii. Watendaji wanaosimamia usafiri pia watafakari. Na hali kadhalika wananchi ambao ndio watumiaji wakubwa wa vyombo vya usafiri nao wanapaswa kujitafakari. Ni imani kuwa kama sote tutatafakari vizuri na kujifunza, ajali kama hizi zitaepukika, na endapo zitatokea basi madhara yake hayatakuwa makubwa sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kushuhudia uzinduzi wa daraja la juu, yani flyover hapa Tazara. Mtakumbuka kuwa tarehe 16 mwezi Aprili 2016 nilikuja hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Leo ni takriban miezi 29 baadaye nimefurahi kuja hapa kuzindua daraja hili ambalo kama mjuavyo ni moja ya ahadi ya chama chetu cha Mapinduzi wakati wa kampeni za mwaka 2015. Hii inaonyesha kuwa CCM ikiahidi jambo inatekeleza. Na nimefurahi sana kuona wenye ilani yao nao wako hapa. CCM oye! Hapo jamani, nilikuwa nachomekea tu.
Napenda kutumia fursa hii kumpongeza mkandarasi kampuni ya Sumitomo Construction ya Japani ikishirikiana na kampuni ya Mark Contractor ya Tanzania kwa kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati, na kiukweli umekamilika kabla ya wakati, kwa sababu walitakiwa wakabidhi tarehe 30 mwezi wa 10, wamekabidhi mwezi wa 9. Hongereni sana contractor na wasimamizi wote. Lakini napenda tu kuwapongeza pia Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS pamoja na consultant ambao wote kwa pamoja walisimamia mradi huu. Hongereni sana makandarasi pamoja na wahandisi washauri pamoja na kampuni zote zilizoshiriki katika ujenzi wa daraja hili zuri la aina yake katika jiji la Dar es Salaam. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Japani kwa kutuunga mkono katika kutekeleza mradi huu. Daraja hili limegharimu takriban shilingi bilioni 106.965. Asilimia nyingi zimetolewa na serikali ya Japani na sisi pia serikali tumechangia asilimia zingine zilizobaki. Tunawashukuru sana marafiki zetu hawa, na niseme tu kwamba Japani ni marafiki zetu wa kweli na wa muda mrefu. Tumeshirikiana nao kwenye miradi mingi ya maendeleo kwenye sekta ya miundombinu ya usafiri na umeme, elimu, afya, kilimo, maji, ujenzi na kadhalika. Tunawashukuru sana. Napenda Mheshimiwa Balozi ufikishe shukrani zetu hizi nyingi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Japani kwamba tunathamini sana ushirikiano huu unaotolewa na serikali ya Japani. Asante sana, domo arigato. Nimefurahi pia kuwa na balozi wa Japani hapa nchini Mheshimiwa Yoshida, lakini pia na wawakilishi wa JICA ambao siku zote wamekuwa karibu sana katika kushirikiana Tanzania katika miradi mbalimbali. Natambua pia michango hii mikubwa inayofanywa na serikali ya Japani. Ndugu zangu, ninajua Mheshimiwa Balozi na ametuaga hapa kwamba hivi karibuni muda wake umeisha na narudi nyumbani. Hatukufurahi sana kukuona wewe unarudi nyumbani, lakini tunajua hata utakapokwenda nyumbani wewe utakuwa balozi mzuri wa Tanzania huko nyumbani. Tunaomba ukayaseme yote mazuri ya Tanzania na ukahamasishe wawekezaji wengi waje hapa Tanzania. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, shukrani zangu pia napenda kuwashukuru sana Wizara ya Ujenzi na TANROADS kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa mradi huu. Nampongeza Profesa Mbarawa ambaye wakati wa ujenzi wa daraja hili ukianza, yeye ndiye alikuwa waziri wa ujenzi. Lakini kwa namna ya pekee kabisa napenda nimpongeze mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale ambaye ameshiriki kikamilifu katika kubuni, kuandaa michoro na kusimamia kwa karibu utekelezaji wa daraja hili. Hongera sana Mhandisi Mfugale na wote mlioshirikiana nao. Binafsi namfahamu Mhandisi Mfugale, nilifanya naye kazi kwa karibu wakati wote nikiwa waziri wa ujenzi. Hivyo namfahamu kama mchapakazi, mzalendo, mwaminifu na mbunifu katika shughuli zake. Mengi yameelezwa, lakini yako mengi pia ambayo hayakuelezwa hapa. Ninakumbuka kwenye miaka ya 84 hadi 87 hivi, Injinia Mfugale akiwa anafanya kazi Kule kwa watani zangu Songea, wakiwa wamejenga kambi yao, nafikiri ni Matomondo pamoja na Kimasera. Walipofanya kazi zao wakati wa jioni, sasa lazima wajipumzishe kwenye nyumba, kijijumba walichokuwa wamekijenga. Kesho yake waliamka saa 4 wako nje. Hiyo nayo ni changamoto ya Injinia Mfugale aliyoipata kule Songea kwa watani zangu. Hiyo Profesa Lema inawezekana haijui, kwa sababu engineering ya kule ni special, kwamba umeingia na mainjinia wako kwenye jumba lile mliokuwa mnajenga, lakini kesho yake saa 4 mnaamka mko nje wote mmelala. Hiyo nayo ni engineering ya watani zangu kule Matomondo na Kilimasera. Lakini si hilo tu, wakati wakiwa Matomondo wakichimba barabara, wakati huo wanatengeneza, nafikiri ni kwenye 87, greda lilikuwa linakatika ile frame yake, kila wakileta greda linakatika, mpaka marehemu Mzee Gama akaenda akawaomba pale kwenye kijiji kwamba hawa wanaotengeneza barabara hii ya changalawe ni kwa ajili ya maendeleo yenu. Tangia hapo halikukatika tena greda lile. Lakini inawezekana kutokana na hilo Mfugale akaona labda njia nzuri ni kuoa huko huko kwa Wangoni. Kwa hiyo alipotoka kule kuhamishiwa huko Dar es Salaam aliondoka na mke. Sasa sifahamu hizo nazo zilikuwa mbinu za kiinjinia au ulikuwa ni utaalamu mwingine. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Mfugale. Lakini injinia huyu Mfugale, pamoja na sifa zote zilizotajwa hapa za kujenga daraja la Mkapa ambalo ni daraja refu kuliko madaraja yote yaliyoko katika Afrika Mashariki na ya Kati, limekava eneo ya kilomita karibu 10. Akajenga daraja la Umoja. Ninakumbuka wakati wa daraja la Umoja linaandaliwa kujengwa, niliitwa na Rais wa Msumbiji na Mzee Mkapa Ikulu, nikaambiwa tunataka daraja lile tupate majibu yake. Nilipoenda ofisini nikamuita Injinia Mfugale, nikamwambia sasa nataka uchore design ya daraja la Umoja. Alikaa ofisini kwa siku 3 bila kulala, na akajenga, akalichora likakamilika. Lilipokwenda kupelekwa kwa marais wawili wa Msumbiji na Tanzania, wakalikubali na daraja likaanza kujengwa. Siku lilipokuwa likifunguliwa, wala hakutambulishwa kama alifanya kazi ya kulisimamia hilo daraja. Nilipopata nafasi ya kusalimu, kwa sababu wakati huo sikuwa waziri wa ujenzi, nikataja tumpongeze Mfugale kwa daraja hili kwa kujenga. Kwenye mwaka 2005, katika changamoto hizo ambazo alizipata Mfugale, mwaka 2005 alipewa tuzo na Mzee Mkapa kule Songea kama mfanyakazi bora, na hii ni kwa kutambua kuwa palikuwa na mainjinia wawili, yeye akiwa injinia wa barabara za vijijini, yani rural road trunk, na mwenzake alikuwa marehemu injinia Mjungi ambaye alikuwa anashughulikia barabara za trunk road.
Lakini Mfugale alishughulikia barabara upande wa kusini, ndiye alisimamia ujenzi wa kwanza wa barabara ya Somanga Matandu kilomita 38 kwa kujenga kwa kutumia fedha za ndani. Lakini huyo huyo Mfugale ndiye alisimamia ujenzi wa barabara ya kutoka Nangurukuru hadi Mbwemkuru kwa kutumia fedha za ndani. Yule mwenzake marehemu Mjungi alisimamia ujenzi wa barabara ya Central Corridor kuanzia Dodoma Manyoni hadi Singida kuiunganisha kipande kile, na walikuwa wakurugenzi wakuu wa barabara. Kwenye mwaka 2007 2008 hawa waliokuwa wasimamizi wakuu wa barabara na madaraja katika Wizara ya Ujenzi, baada ya kupewa maagizo fulani na wakubwa wao wakayakataa, wakaamuliwa kufukuzwa. Wamshukuru katibu mkuu aliyekuwepo ambaye alizuia kufukuzwa kwao kwa sababu palikuwa kinyume cha sheria, na wao kwa sababu walikuwa wameamua kusimamia maadili ya kihandisi. Nilitegemea wakati huo, kwa sababu Wahehe huwa wana tabia ya kujinyonga, Mfugale angejiua. Lakini yule mwenzake ambaye sio Muhehe, marehemu Mjungi, alikwenda kuchukua pisto akajipiga risasi, na leo ni marehemu kwa sababu ya kusimamia maadili ya kazi yake ya kihandisi. Hiyo ndiyo gharama ya kuwa mwaminifu katika kazi. Mfugale aliamua kuendelea kukaa mpaka niliporudi tena Wizara ya Ujenzi nikamkuta yupo, amewekwa kwa kupewa dawati tu, anasoma magazeti. Wanapokwama mahali fulani utaalamu wanamuita kwa kumuuliza. Hiyo ndiyo gharama ya kuwa mwaminifu. Baada ya hapo nikamteua kuwa chief executive wa TANROADS. Tulikuta ujenzi wa kilomita 1 umeshafika bilioni 3 kwa kilomita. Akaanza tena kuushusha gharama ya construction per kilomita. Huyo ndiye Mfugale ninayemfahamu. Huyo ndiyo Injinia Mfugale ambaye wakati huo alikuwa hatembei na fimbo, leo anatembea na fimbo. Uaminifu wake wa kazi kubwa alizozifanya katika nchi hii, nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, hauwezi ukasahaulika kamwe. Amesimamia daraja la Nyerere, amesimamia daraja la Kikwete, amesimamia madaraja mengi katika nchi hii. Huyo ndiyo Mfugale. Mheshimiwa Shehe wa Dar es Salaam amezungumza hapa, anataka flyover nyingi hapa Dar es Salaam. Nitaka kukuwaeleza wana Dar es Salaam, sasa hivi imeshatangazwa tenda ya kujenga barabara la kutoka Mbagala, Gerezani, Kivukoni, Chang'ombe hadi Magomeni, jumla ya kilomita 21, ambapo fedha hizi zitatolewa za mkopo wa African Development Bank. Lakini katika hivyo patajengwa flyover Chang'ombe pamoja na Mhasibu House au Machinjioni, napo panajengwa flyover, na tenda zimeshatangazwa. Kwa hiyo Shehe Mkuu, hii si flyover ya kwanza, zinakuja zingine. Lakini si hiyo tu, pale Ubungo panajengwa interchange ambayo itakuwa na level 3.
Kwa watani zangu Wazaramo, maana yake ni ghorofa tatu. Magari yanapita hapa, yanapita juu, yanapita juu. Kazi zimeshaanza na hiyo interchange flyover hii, Mfugale flyover imegharimu bilioni 106.8 hivi point 9. Interchange ya Ubungo itagharimu bilioni 247. Kwa hiyo kama haka ni kamfugale, lile ni Mfugale. Na kazi kubwa zinazofanyika sasa hivi ni kuhakikisha umeme unachimbiwa ndani na mabomba, kazi ambazo zinaendelea vizuri. Ile kazi ya kuinua kwenda juu itakuwa ni nyepesi sana. Nataka kuwahakikishia Ubungo interchange nayo itakuwa flyover ya aina yake kwa hapa Dar es Salaam. Ndio maana nilitoa mfano siku moja watani zangu Wazaramo au Wakwere watakaokuwa wanatoka Bagamoyo au Kibaha, akikosea flyover ni mahali gani pa kupitia, anaweza akajikuta yuko Mwenge, kumbe alikuwa anaenda Buguruni. Lakini si hilo tu, tumeamua barabara ya kutoka Kimara hadi Kibaha karibu kilomita 19.2 zijengwe njia sita, upande huu njia tatu na upande mwingine njia tatu, lakini tutajenga service road upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo patakuwa na njia 8, na kandarasi tayari yupo, na fedha zile zote zinalipwa na serikali kwa 100%, bilioni 140. Tunaibadilisha Dar es Salaam. Na ndio maana tulipokuwa tukibomoa bomoa nyumba kule, wapo watu waliokuwa wanalalamika, lakini ukweli tulizingatia sheria, lakini lengo letu ni kuipendezesha Dar es Salaam. Lakini si hilo tu, kuna mradi wa DMDP ambapo baadhi ya barabara amezizungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambazo zimeanza kujengwa pamoja na mfereji wa kilomita 40 likiwepo eneo lile baya la pale maji yanapojitwaa mengi. Miradi hiyo yote ambayo itahusisha kilomita nyingi tu unagharimu bilioni 660, na kazi zimeshaanza kwa kutengeneza hizo barabara ndani ya Dar es Salaam zote, na barabara ni kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, Dar es Salaam itabadilika. Tunapanua uwanja wa ndege, tunafanya nini? Mambo ni mengi. Ninachowaomba watu wa TAMISEMI, nimemuona Injinia Alhaji Iyombe yuko hapa. Huu mradi wa DMDP usimamiwe moja kwa moja na TARURA. Tulianzisha TARURA kwa lengo kubwa la kushughulikia barabara zote zilizoko za miji na za halmashauri. Kwa hiyo wataalamu waliokuwa wanashughulikia miradi hiyo samahani, watakuwa chini ya injinia ndugu Sefu ambaye ndio chief executive wa TARURA. Ninajua katibu mkuu unaniangalia, lakini hayo ndiyo maagizo yangu, ili pasitokee watu wa kuchezea chezea hizi hela. Nataka hela hizi ziende kwenye miradi ilivyopangwa, na hii ni pamoja na stendi zote, mifereji yote. Hatuwezi tukawa na TARURA ndani ya Wizara ya TAMISEMI halafu tukawa na chombo kingine cha kusimamia. Kila chombo lazima kiwe ndani ya TARURA, ndio utaratibu Na TARURA ilishapitishwa na Bunge kwa mujibu wa sheria. Ninajua TAMISEMI wamenielewa, na bahati nzuri na mimi pia kwa njia moja au nyingine ni waziri wa TAMISEMI. Katika flyover ya Mfugale ninafahamu barabara nzuri au madaraja mazuri saa nyingine huwa yanaleta ajali nyingi. Nataka daraja hili lote la Mfugale lifungwe kamera, na hii kazi ianze mara moja. Kama mtamtumia kandarasi afanye hiyo kama zawadi, hamna tatizo. Kama hawezi, TANROADS Mfugale wewe mwenyewe tena ni daraja lako. Hatutaki tuone watu wanakufa hapa, hasa Wahehe wawe wanajirusha hapo, angalau tuwe tunawaona kwamba Muhehe mmoja anajiua hapa, anasema swera. Kwa hiyo kazi ya kufunga kamera daraja hili ifanyike mara moja, lakini na madaraja mengine yote makubwa makubwa, flyover zitakazokuwa zinajengwa zote ziwe zinawekewa option ya kuwa na kamera, ili kama mtu ametoka kule amelewa akaleta ajali na baadaye akalitoa gari lake akaondoka, ajulikane ni nani. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, tuitumie vizuri hii flyover, isije ikawa eneo lingine la kupoteza maisha ya Watanzania. Kwa serikali ya Japani, na bahati nzuri balozi yuko hapa, ninaomba washughulikie ile flyover ya gerezani. Imekaa siku nyingi, tumesubiri tangu mwaka 2008. Najua hawawezi wakashindwa flyover hiyo ambayo tayari tumeshaahidiwa na wao, na nafikiri hata tenda zilishatangazwa, angalau ile nayo ikamilike mapema. Lakini pia kwa serikali ya Japani niwaombe ile barabara ya Moroko Mwenge kilomita 4.1 nayo imechukua muda mrefu, ile nayo tuione imekamilika kwa ndugu zetu marafiki zetu wa Japani. Lakini pia waliahidi kujenga ring roads kwa makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Nayo nitaendelea kuwaomba Mheshimiwa Balozi utakapokuwa kule Japani, na balozi atakayekuja kukulipress umuombe sana kwamba hayo ndiyo maombi yetu makubwa ambayo tunataka yashughulikiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, nimejaribu kueleza machache kwa nini tuliamua flyover hii iitwe Mfugale Flyover. Mnaweza mkaona changamoto na hatua mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya tangu akiwa mhandisi kuanzia mwaka 77 alipokuwa Wizara ya Ujenzi. Na mimi ninaamini kabisa ndugu zangu wa Tanzania mtakubaliana na mimi kwamba flyover hii kwa kazi kubwa zilizotajwa alizozifanya Injinia Mfugale ilistahili kwa kweli kuitwa Mfugale Flyover. Ndugu zangu, nitoe wito tu kwa wataalamu wetu hapa nchini waige mfano wa uchapakazi wa Mfugale. Mfugale hakupendelewa, ni haki yake. Yako mengi aliyoyafanya kwa ajili ya nchi. Ametanguliza Utanzania badala ya kutanguliza ubinafsi. Wako wataalamu wetu wachache ambao kwa sababu zao wao wanazozijua wamekuwa chanzo cha matatizo hapa nchini. Ninaweza nikawapa mfano mmoja tu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kujenga Stiegler's Gorge mwaka 75, na katika serikali ya awamu ya tano tumetenga fedha kwa ajili ya kuanza kujenga Stiegler's Gorge. Na sababu kubwa, ndugu zangu wa Tanzania, ni kwamba bei ya umeme hapa Tanzania iko juu sana kuliko maeneo mengi. Hapa Tanzania uniti moja ya umeme inauzwa kwa senti za fedha za dola senti 10.7 kwa uniti. Marekani kwa uniti moja wanauza kwa senti 0.12. Uingereza wanauza kwa uniti moja senti 0.15. Sisi kwa senti 10.7. Kama umeme wetu ni bei ghali, maana yake hatuwezi tukashindana katika soko la viwanda. Bidhaa zetu siku zote zitakuwa za bei ya juu kuliko bidhaa za wenzetu wanaotengeneza kwa bei ya umeme kidogo. Kwa hiyo swala la kuajiri Watanzania kwenye viwanda vidogo vidogo bila kuwa na umeme wa uhakika itakuwa ni ndoto. Umeme wetu tunaotengenezwa kwa sasa hivi Tanzania nzima ni megawatts 1560. Stiegler's Gorge ikianza itatoa megawatts zaidi ya 2100. Plani ya serikali ninayoiongoza ilikuwa tukianza Stiegler's Gorge tutashusha bei ya umeme. Tushushe bei ya umeme. Kwa hiyo watumiaji wa Tanzania, mamalishe, wenye welding, wenye majumbani, wenye viwanda watakuwa wanalipia luku kwa bei ya chini. Hiyo ndiyo nia pekee ya serikali. Mikwamo yote hii inayowekwa ya mazingira, baadhi ya mikwamo hiyo imeletelezwa na Watanzania wenzetu, wataalamu tunaowaita wataalamu. Ukisoma ripoti hiyo, na nataka niwaeleze Watanzania wote tuelewe, wataalamu hao hao wa Tanzania waliozaliwa Tanzania, wengine weusi kuliko hata mimi, baadhi ya mambo walioyapendekeza kwamba ili tujenge Stiegler's Gorge, wafanyakazi wote watakaokuwa wanafanya pale ambao ni Watanzania wasiwe wanajisaidia au wasitengeneze vyoo maeneo hayo. Lazima wao wanajisaidia, choo chao kinahamishwa kilomita karibu 10 kupelekwa nje ya eneo hilo. Pendekezo la environment hilo la wataalamu wa Tanzania. Pendekezo lingine waliolitoa, nataka muelewe, muwe kwenye picha ya hali halisi. Walisema watakapokuwa wanajenga kitu chochote kinachoenda pale lazima wakiscreen. Ukipeleka udongo waupime, ukipeleka mchicha upimwe, hata utaingilia na mazingira ya mamiti na manini yaliyoko huko. Kwa hiyo mchicha wa huko hautakiwi kuingia kule. Pendekezo la wataalamu wetu. Ukishapima kila mchicha, kila nini unaoenda pale, maana yake anakwambia ujenge. Anapokuzuia choo pale, hata usishimbe shimo, wakati maji yanayokuja na yanapita pale, mengine yametoka Lindi, mengine yametoka Mbeya, mengine yanatoka Morogoro, kuna vinyesi vya wanyama mbalimbali.
Kuna mizogo imeozea humo inapita pale, lakini hata ukijisaidia wewe kwa kuchimba choo lazima uhamishe hiyo choo yako ipeleke kilomita 10 20 kutoka pale. Ni wataalamu wa Tanzania. Wataalamu hao hao wakapendekeza kwamba kama kuna injini au kuna gari imeharibikiwa pale isitengenezewe hapo, hata kama unatoa oili na mambo mengine mengi ya ovyo. Na ndiyo maana natoa wito kwa Watanzania, mtambue kwamba mumesomeshwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Wataalamu wasiwe chanzo ya kukwamisha miradi ya Tanzania. Nimetoa huu mfano, ni mbaya na unaudhi, na nimeshatoa maelekezo wayabadilishe hayo yote walioyaandika, na ole wake nimputilize huyo mtaalamu, bado yupo salama. Ni lazima tujenge masilahi ya nchi yetu kwanza. Tusijifunze utaalamu wa kutumiwa na watu wa nje. Ni kwa vyovyote watu wasiotakia Stiegler's Gorge hawawezi wakahitaji tupate sisi umeme. Wanataka walete majenereta yao watuuzie kwa bei ya juu, tuendelee kuwa watumwa katika maisha yote. Ni lazima Watanzania na wataalamu tujifunze uzalendo wa Kitanzania. Tunafanya kwa manufaa ya Watanzania. Ninajua hili halikuwa la hapa, lakini nimeona nisisitize kwamba katika wataalamu wapo wataalamu wazuri kama Mfugale, lakini kuna wataalamu wengine wa ovyo kweli kama wale wa mazingira wanaojiita wa mazingira. Nina uhakika wizara inayoshughulikia masuala haya itayarekebisha, itayarekebisha, kwa sababu ni lazima tuweke interest zetu kuliko interest za wengine. Ni lazima tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza. Ile Seru walipotaka wao mahali pa kufanya utafiti madini ya uranium, wakasema punguzeni size. Tunapotaka sisi kwa ajili ya umeme wa Watanzania milioni 55, wanasema swala la mazingira. Ni lazima Watanzania muelewe kwamba katika baadhi ya miradi hii tunayoitekeleza inawaumiza baadhi ya watu. Ni lazima tuzingatie uzalendo wa Tanzania kwanza. Hili ndio ninawaomba sana ndugu zangu, tusitumike kwa kukwamisha maendeleo ya Watanzania. Watanzania hawa wameteseka siku nyingi. Yako mengi tunayaweza sisi kwa fedha zetu, na ndiyo maana fedha za kujenga Stiegler's Gorge zipo, lakini yanaingizwa ingizwa mambo ya ajabu ajabu. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu, tutasimama imara. Lazima yale tuliyoyapanga kuyafanya ni lazima tuyafanye, na ndiyo maana ninawaomba Watanzania tusimame imara siku zote kwa kutanguliza Utanzania wetu. Hata ukinunua ndege lazima umekwaza watu, kwa sababu walitaka walete ndege zao za kukodisha hapa tuendelee kutumika. Hata ukijenga reli lazima umekwaza watu, na ndiyo maana tulipata shida sana kupata mkopo. Ukiomba mkopo wa mambo mengine ya ovyo ovyo wanakuletea haraka, lakini wa kujenga miradi ambayo italeta faida kwa nchi hii, mikopo huwa ni migumu. Hiyo miradi lazima tujifunge saa nyingine kufanya kwa ajili ya vizazi vinavyokuja mbele, na ndiyo maana nawapongeza sana Wajapani, wanatoa mikopo kwa ajili ya kusolve matatizo yetu, na mikopo ya namna hii ndiyo tunaihitaji ya kuleta mabadiliko ya kweli ya nchi yetu. Tunatakiwa tuingie kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati hauwezi ukaingia wakati una umeme ambao ni wa kukatika katika. Uchumi wa kati huwezi ukaingia wakati usafiri ni tatizo, huna flyovers. Mtu anakaa kwenye kituo zaidi ya masaa 3 kwa sababu tu ya msongamano. Uchumi wa kati huwezi ukakaa ukaupata bila kuwa na miundombinu mizuri ya reli, majini.
Na kadhalika. Ndio maana ndugu zangu, ninawaomba Watanzania tushikamane. Siku zote nimekuwa nikizungumza kwamba maendeleo hayana chama. Tunataka tuipeleke Tanzania yetu kwenye maendeleo ya kweli, na ndiyo maana nawapongeza baadhi ya wabunge wanayoyaona haya, akiwemo Waitara alipoamua kurudi huku ili kusudi tujenge maendeleo ya eneo lake. Sijasema wote waje, siwahitaji, lakini wanaoguswa, wanaosumbuka na mizigo. Hata Bwana Yesu alisema njoni kwangu wote msumbukao na mizigo. Kwa hiyo wanaosumbuka sumbuka kule na mizigo ya mavyama mengine mengine waje, tutawakaribisha kwa mikono miwili tuweze kujenga nchi yetu. Ndugu zangu, swala la msongamano hili ni kubwa katika nchi yetu na katika maeneo mbalimbali ya miji mbalimbali. Kwa utafiti uliofanyika mwaka 2013, msongamano hupoteza bilioni 400 kwa mwaka. Bilioni 400 taifa huwa linapoteza kwa ajili ya msongamano. Yako mengi yanayofanyika. Wapo watu wanachelewa kwenda hospitalini, gharama za mafuta zinaongeza kwenye vyombo vyetu. Yako mengi na mengine ameyataja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo serikali ninayoisimamia ya awamu ya tano tumejipanga katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya kweli tunaiendeleza, tunabadilisha mazingira katika maeneo mbalimbali, na ndiyo maana miradi mbalimbali imekuwa ikishughulikiwa. Ndugu zangu, ni mengi yamezungumzwa leo, na mimi nisingependa sana kuchukua muda mwingi kuzungumza mengi. Ninachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba ninawapongeza sana wana Dar es Salaam. Ninawapongeza sana wana Dar es Salaam kwa mshikamano wenu. Ninafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza, anasema anataka nifanye ziara Dar es Salaam. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu nitafanya ziara Dar es Salaam siku moja, ili nizungukie maeneo mengi, na hasa kwa mwelekeo huu mnaoenda nao. Nawaambia kabisa waheshimiwa wabunge, msiwe na wasiwasi, nitafanya ziara Dar es Salaam kutembelea maeneo yenu. Lakini najua ni maeneo mengi ambayo yanatakiwa kutembelewa, lakini na Dar es Salaam itakuwa ni moja ya maeneo nitakayoyatembelea. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, kwa sababu mvua nazo zimeamua kunyesha, napenda basi niwashukuru sana Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa katika serikali yangu. Ninawashukuru viongozi wote wa wizara mbalimbali wakiwemo hii Wizara ya Ujenzi. Ninawashukuru wafadhili mbalimbali wakiwemo wafadhili Japani ambao kwa moyo wa upendo mkubwa sana wametusaidia hili swala. Napenda kuwashukuru TANROADS na wataalamu wote ambao walishiriki katika kutengeneza hili daraja. Napenda niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama vilivyosimamia vizuri pamoja na wana Dar es Salaam wote, kazi ikamalizika bila hata ajali. Napenda niwashukuru Watanzania wote, tulitunze daraja hili ili likaweze kulinda maisha yetu wote wa Tanzania. Baada ya kusema haya, napenda niseme tena, sasa niko tayari kufungua daraja hili la Mfugale. Mungu ibariki daraja la Mfugale. Mungu abariki TANROADS. Mungu abariki wizara. Mungu abariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.